Uhali gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa unakumbuka kuhusiana na sherehe ya Chama cha Mapinduzi CCM mara baada ya kusherehekea miaka 48, namna ambavyo watu wengi pia wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimeendelea. Sasa ni kama Askofu Emmaus Mwamakula ameweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, ambapo kwanza amenukuu kile ambacho alikuwa amekizungumza January Makamba. Makamba alikuwa amezungumza, anasema leo tumesherehekea miaka 48 ya kuzaliwa kwa CCM. Mimi niliingia CCM nilipofika miaka 18 mwaka 1992 baada ya kupitia mafunzo ya siasa na itikadi kutoka kwa mwalimu wa siasa wa vijana wa CCM pale Tanga mjini, Mwalimu Mandila. Wakati wa mafunzo hayo nilisoma katiba ya CCM na kuvutiwa na sehemu niliyoinukuu hapo chini, ambayo ni sehemu ya azimio la mkutano mkuu wa pamoja wa TANU na ACP wa tarehe 21 Januari 1977 niliyovivunja vyama hivyo na kuunda CCM. Azimio hilo limewekwa ndani ya katiba ya CCM. Azimio hili katika CCM hilo ni azima ya kimapinduzi. Ni dhahiri kwamba bado tuko safarini katika kuifikia azima hii, kama ambavyo jamii na taasisi nyingi duniani hazijafikia azima na malengo ya kuundwa kwake. Hata hivyo, kwangu binafsi nipo CCM kwa sababu naamini hii bado inabaki azima sahihi na muhimu kujitanabaisha nayo, kujibidiisha kufikia, hata kama haitawezekana katika kipindi cha uhai, Mwenyezi Mungu atakapotujalia. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Alafu akawa ameweka huo ujumbe ambao ulikuwa unasema kwamba chama tunachokiunda tunataka kiwe chombo madhubuti katika muundo wake na hasa katika fikra zake na vitendo vyake vya kimapinduzi vya kufuatilia mbali aina yote za unyonyaji nchini na kupambana na jaribio lolote lile la mtu kumuonea mtu au shirika au chombo cha nchi kuonea na kudhalisha wananchi, kudhoofisha uchumi au kuzorotesha maendeleo ya taifa. Sasa hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika January Makamba kuhusiana na namna ambavyo amezidi kuonyesha kwamba hiyo ndio ilikuwa dhamira yake. Sasa nikusomee kile ambacho alikuwa amemjibu Askofu Mwamakula. Mwamakula amesema January amezua mjadala mzito sana hapa kwa kipengele ulichokihudumu. Jiandae kupendwa, kuchukuliwa na wanasiasa wenzako. Hata hivyo, Askofu Bagonza, Askofu Muga, Askofu Mwamakula hawatakupenda na hawatakuchukia, bali wajadili kipengele hicho bila ya kujadili wewe binafsi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.